Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 10 2018. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club, sio Simba wala Yanga Sports Club ambazo ziliweza kupata ushindi katika mchezo uliochezwa wa watani wa jadi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tarehe 30 mwezi wa 9 2018 siku ya Jumapili. Na Samatta apiga hat-trick huko Ulaya, ambapo Mbwana Samatta na ambaye ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars, Mbwana Ali Samatta aliweza kushinda magoli 3 akisaidia timu yake kushinda magoli 4-0. Na Man United ifanye maamuzi magumu, asema Ferdinand, ni juu ya Mourinho na Pogba kwamba ni maamuzi magumu sasa yaweze kufanyika kati ya hao, mmoja wao aweze kuondoka ndani ya Manchester United. Hadi sasa Manchester United inaonekana kufanya vibaya baada ya watu hao wawili kutokuwa na mahusiano mazuri, lakini yote kwa yote anayetakiwa kutolewa kafara hapa ni Mourinho ambaye hadi sasa timu yake imeshindwa kufanya vizuri na kutafuta mbadala wake, na hadi sasa mbadala anayeonekana ni Zinedine Zidane ambaye hadi sasa ndiye anayetajwa kwa huenda akamrithi Mourinho katika timu hiyo ya Manchester United. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga Simba kama mlivyosikia, ni baada ya timu hizo mbili kushindwa kufungana katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam katika dabi kubwa kabisa Afrika Mashariki, ambapo Simba iliweza kushindwa kuweka mpira nyavuni licha ya kushambulia sana lango la Yanga kama nyuki, na ikiweza kumiliki mpira kwa asilimia 62 huku Yanga wakimiliki mpira huo kwa asilimia 38 tu, lakini Simba ikiweza kupiga mashuti jumla mashuti 20 na 10 yakilenga lango na 11 yakiwa hayakulenga lango. Vile vile Simba akifanikiwa kupiga kona 11, lakini Yanga walipiga mashuti machache sana kuelekea langoni mwa Simba, ambapo waliweza kupiga mashuti 6 ambayo hayakulenga lango na mashuti 3 tu ndio ambayo yaliweza kulenga lango yakionekana nayo kuwa ni hatari. Lakini kwa yote hayo Simba waliweza kushindwa kuweka mpira nyavuni. Donald Ngoma asema nimerudi, mtaiona kazi yangu. Huyu ni mchezaji aliyesajiliwa na timu hii ya Azam FC akitokea katika timu ya Yanga Sports Club. Amejinadi kuwa anarudi ligi kuu, sasa kazi yake itaweza kuonekana ni baada ya kukaa muda mrefu nje akiwa majeruhi, lakini Azam FC waliamua kumsajili hivyo hivyo, wakaenda kumtibia wakiamini kabisa kuwa ataweza kusaidia timu hiyo ya Azam FC. Habari nyingine nasema Kaduguda ashinda pingamizi Simba. Ni Simba wa Yuda huyu ambaye aliweza kushinda pingamizi katika uchaguzi wa Simba Sports Club baada ya kuwekewa pingamizi. Ni gazeti la Tanzanite. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema kimya, kwa maana kuwa timu zote mbili Simba na Yanga zimeweza kutoka suluhu, zimeshindwa kufungana, hivyo mashabiki wote kutoka kimya uwanjani licha ya goli la Simba kukataliwa ambalo lilionekana kuwa lilikuwa ni offside kwa tafsiri ya mwamuzi, lakini aliweza kukatili timu ya Simba ni kipa Beno Kakolanya ambaye aliweza kuokoa michomo mingi kabisa iliyokuwa ikielekezwa langoni mwake na Yanga ambao walikuwa wameweka ulinzi mkubwa sana katika eneo lao na kufanya mashambulizi machache kabisa. Kichana habari hiyo, habari nyingine nasema Dr. Mwakyembe awataka wasanii wasifiche kazi zao. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Gazeti jingine, gazeti la Raia Mwema lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kesi za wizi EPL zapigwa kalenda. Ni wizi wa namna gani unaosemwa EPL? Basi nunua gazeti lako hili la Raia Mwema Jumatatu uweze kufahamu kwa undani zaidi. Hili inaitwa Raia Mwema, na muungwana ni kitendo na sio maneno. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kafu ya shusha rungu kwa Madagascar. Chanzo na sababu ni kitu